Yes, mdau, karibu sana katika sehemu ya 4 simulizi yetu nzuri sana. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya 3 tulipoishia ni pale ambapo Siwema alikuwa ametoka kuliwa na Pius ofisini kwake. Sasa alikuwa akirejea nyumbani kwenye bajaji akiwa anashuka kurejea nyumbani sasa akiwa na uchovu mwingi, anakutana na Baba Nasma. Nini kiliendelea? Tafadhali ungana na mimi katika sehemu hii ya 4, itakuwa na majibu ya nini kilichoendelea. Siwema alitabasamu akikumbuka yale maneno ya yule dada siku ile, jinsi alivyokuwa anamuelezea mume wake, mara na nywele za Kiarabu sijui mweupe, yani akajikuta anatabasamu tu. Mbona unatabasamu? Wewe mimi sitaki shida na mke wako ujue. Na ameshanitahadharisha. Achana naye bana. Unataka nini? Nataka namba yako. Siwema alimtazama yule mwanaume, kuna namna alikuwa anaona kabisa anafaa kwa matumizi yake hapo baadaye. Na akamtajia namba yake haraka haraka kisha akaondoka zake. Ile kufika ndani tu akavua nguo zake na muwaza Pius tu alivyomfungulisha bomba. Ila huyu kaka jamani. Alioga na muda huo njaa ikawa na muuma, basi akapiga simu yake kwenye ule mgahawa wa kitaa, akaagiza zake pilau kuku nusu, akaletewa hadi mlangoni, analipa na shangaa anaambiwa kimeshalipiwa. Usijali dada, ushalipiwa. Nani kalipa? Boss Jerry. Jerry ndo kanilipia? Ah, sio kulipa tu dada, na uda yako kula siku zote hotelini kwetu bure. Siku zote? Yaani kula bure au? Ndio, ndo maagizo ya Boss Jerry. Kwani Jerry ni nani pale? Ndio bosi wetu, anamiliki migahawa yote da hapa na iko 11. Basi kijana aliondoka zake, lakini Siwema ile hali kumuingia akilini kabisa, akaitafuta namba ya Jerry, akaipiga, ikaita, ikapokelewa. Mambo Jerry? Safi. Jerry, wewe umeacha maagizo gani hotelini kwako? Ya kuwa ule bure ili upate nguvu ya kwenda kufanya ukahaba wako. Maana unajua kulala na wanaume tofauti unatakiwa uwe umeshiba eh? Siwema alikosa neno la kusema zaidi, alijisikia tu vibaya. Jerry akakata simu yake. Siwema alikuwa na njaa ikakata. Maneno ya Jerry yalimuumiza sana. Dada mzuri alafu kahaba na hata upendezi. Jerry aliona haitoshi, akatuma na message juu. Siwema alitazama ile message kisha akawaza ajibu vipi. Nioe basi niache umalaya we Jerry wangu. Koma we dada, mimi nioe kahaba? We jidai tu hapo. Ukute mimi ndo nimeandikiwa niwe mkeo. Mshinde katika jina la Yesu. Alichofanikiwa Siwema ni kuyabadilisha maneno makali ya Jerry na kuyaleta kwenye utani, na hapo akajikuta hamu ya pilau imerudi na kala huku akiwa anatabasamu. Ila Jerry eti nile nishibe nifanye umalaya. Haya, wacha nishibe zangu malaya mie. Siwema ni kama aliamua kujipa likizo kidogo. Siku zote mbili alikuwa zake tu ndani, na wakati huo alikuwa na chat na Baba Nasma kwa siri siri, wakipanga mipango ya kupeana utamu ili Mama Nasra asijue. Wala pia kuacha kuchati na Pius, maana yule ndio mwanaume anayempatiaga balaa, na muda mwingi walikuwa na chati ujinga tu. We kahaba mzoefu, umechoka hela, umeshiba pesa, sasa hivi unaringa eh? Alikuwa ni dalali wake alimtafuta kwa siku mbili bila mafanikio, maana ile namba ya biashara yake chafu haikuwa hewani kabisa. Namna shoga yangu, nataka hela jamani. Basi kuna sponsor amekuelewa vibaya sana. Yaani amenisumbua mno na dau lake ni hatari balaa. Wewe usiniambie anatoa shilingi ngapi? Ehe, mwenzako hadi nimepata nyege. Malaya unaupenda wewe. Nipende nini sasa mjini hapa? Matango pori au? Sikia, tuache masiara. Leo si uko fresh tusepe na mzigo. Mimi niko poa, ila hujasema shilingi ngapi? 300,000 hadi 4,000, yanategemea na huduma. Weka tu 4, mimi huduma yangu si unaijua wewe mbwa? Naijua malaya mzoefu. Sema nikiacha ukahaba wewe mbwa utakufa na njaa. Unaacha unakuwa mchungaji au? Si hata naolewa. Na kuuza huko huko ukiwa na mumeo. Alafu fala kweli wewe. Basi walimaliza kupanga yao na muda huo anakuta message ya Jerry imeingia, walianza kuifungua maana alihisi tu niko bole. Nataka tuongee. Alisoma ile message huku anatabasamu. Lini? Nitakwambia. Sawa Jerry wangu. Biashara ilimalizika na muda huo Siwema alikuwa anajiandaa kwenda kuonana na sponsor aliyemsaka kwa udi na uvumba. Tayari dalali alishamwambia dili lilipo. Basi Siwema akawa anavaa huku akiwa anajiuliza kuhusiana na Jerry. Na nataka tuongee nini?
Alijiuliza bila majibu. Alikuwa na hofu kwenda kusema na Jerry, maana kijana na maneno makali hatari. Sawa, nitaenda kuonana naye tu na niseme akitaka niue sawa tu. Basi Siwema alimaliza kujiandaa akatoka zake nje. Ile kutoka tu anakutana na Mama Nasma. Ile kumsalimia tu, mara Mama Nasma anamsimamisha. Jirani, unatoka eh? Ndio Mama Nasma, za asubuhi. Salama shoga yangu. Haya, umedamshi balaa ise. Asante. Siwema alipanda bajaji kama kawaida yake, akaelekea huko maeneo ya Mlimani City. Hapo ndio sponsor yake alikuwa amechukua chumba kwenye hoteli moja hivi kali sana. Huyo mwanamke anakuzoea ili tusikulane. Ilikuwa ni message ya Baba Nasma. Kumbe amemsikia mkewe, si ndio? Ile Baba Nasma, si utulie tu na mkeo, lakini mboga moja kila siku inachosha bana. Kwa hiyo kwenye mboga zako unaniona mimi ni mboga gani? Yani wewe sijui kukuchoma au maini roast. Yani ueleweki, japo najua utakuwa ni mtamu sana wewe. Wewe bwana, hebu niache mimi, nikikupa utanogea, utanisumbua. Mwisho utamtoroka mkeo uje kunigongea usiku, unataka mambo. Na kumistaki. Hivi kwa hiyo tulisema kesho kutwa eh? Ehe, ndio. Wewe andaa tu mbegu za kutosha uzishushe kisimani. Da, sema wewe demu mzuri sana. Yani da, sipati picha. Yani kila nikifikiria naenda kukulana na wewe, yani nasisimka tu. Usijali bana, mimi nipo, utanila sana Baba Nasma. Wewe nisaidie tu kile kiasi nilichokuomba, maana yake na shida. Ile 150,000. Si ndio baba? Ah, hiyo mbona mimi nishaipata tayari. Yaani nakosaje hiyo kwa mfano? Safi basi. Acha nikusanye nyege bebi wangu. Kuna muda sio alikuwa anakuuzia kijanja sana. Yaani wewe unajua unamsaidia pesa, kumbe ndio anakuuzia hivyo. Na hapo kumbe kashamuomba 150,000 Baba Nasma. Na tena shida nayo. Kumbe ni vile tu hataki kumpa utamu wake bure. Basi Siwema akafika katika ile hoteli kali sana, akashuka kwenye bajaji kama kawaida yake, mwendo wake madaha. Wanaume wengi waligeuza shingo zao. Yeye Siwema wala hatakujali. Akazama ndani hadi kwenye lift. Kabla hata lift haijafungwa, akaingia jamaa mmoja hivi mtanashati balaa. Mambo dia. Safi. Samahani, mimi naitwa Levo. Kama unaenda kuonana na mtu huko please, mimi nina ofa kwa ajili yako. Aliongea yule mwanaume kwa ujasiri sana. Siwema akageuza kwanza shingo. Siwema akageuka kumtazama. Levo akatabasamu kisha akasema, nina 300,000, naomba unipe dakika 15 tumeshamaliza. Aliongea yule mwanaume na muda huo akatoa wallet yake ikiwa imetuna pesa hatari. Siwema akaiwaza ile 300,000 na kule anaenda kuzoa 300,000 hadi 400,000 kwa sponsor. Akaona kwa nini asiunganishe. Una chumba? Yes, namba 17. Tangulia. Poa. Wameshuka kwenye lift na muda huo Siwema anasubiriwa chumba namba 20, ila tamaa ilimshika. Akazama kwenye chumba cha jamaa aliyekutana naye kwenye lift. Ulikuwa ni umafia wa hali ya juu sana. Siwema alijidhihirisha kuwa yeye ni kahaba aliyeshindikana kabisa aise. Akazama ndani na jamaa, akazama ndani na jamaa naye ni kama alikuwa haamini kilichotokea. Bado alikuwa haamini kama Siwema ameingia chumbani kwake kwa dau la 300,000. Oya, unazubaa sana na una dakika 15 tu hapa. Alafu kweli. Haya, angusha maokoto basi nivue. No, oh, poa. Jamaa wala hatakuwa na noma. Akavua nguo zake akaweka pembeni. Kwanza Siwema alipoona tu msumari akatabasamu moyoni, wala hatakuwa kutisha. Jamaa akatoa waleti yake na kuhesabu 300,000 akamkabidhisha Siwema. Binti akazipokea na kutia kwenye mkoba wake. Hapo akamsogelea mwamba karibu zaidi, akapeleka mkono wake na kumshika Bwana Sukari. Nivue nguo zote au chupi tu? Vua chupi tu alafu iname, sitaki nikucheleweshe. Okay darling, si unajua unanimiliki kwa dakika 15. Kwa hiyo neno lako ndani ya hizo dakika ni sheria kwangu. Alisema Siwema kisha akavua ile chupi na kumtupilia mwamba usoni. Mwamba akainusa na kupandisha midadi. Basi Siwema akashika kitanda na akainama. Mwamba akaja kwa nyuma na kumpapasa makalio yake makubwa ya Siwema. Ulaini aliuona pale ulimfanya asisimke sana. Kuna msandapwa mzuri sana. Weka jamani, weka kabibi wangu ananisubiri huko. Siwema wala hata kutaka mambo mengi. Jamaa akazama chumvini. Siwema akampokea Bwana Sukari kwa sauti tamu za uba. Mwamba akasukuma mara 17 na nusu wazungu hao.
Siwema akajitoa na kwenda zake bafuni, ila ametoka tu anashika simu yake anakutana na simu kama zote, namba ya sponsor wake na dalali wake. Uwi, jamani we kaka bye. Alitaka kuondoka lakini yule jamaa akamshika mkono kumzuia. Nini tena jamani? Aliuliza Siwema mara baada ya kuona mwamba amemkamata mkono na kuongezea 300,000 nyingine. Ya nini? Nipe cha mwisho. Siwema alishusha pumzi ndefu sana. Ni kweli 300,000 aliitaka sana tu. Siwema akajikuta kwenye wakati mgumu sana. Jamaa naye kuonesha msisitizo akachukua pesa na kumkabidhi. Shika hizi hapa. Alishusha pumzi na muda huo simu ya dalali inaingia. Na akampa ishara jamaa akae kimya kisha akaipokea. Siwema umekuwa Mswahili siku hizi eh? No, sio hivyo. Mbona mimi naenda jamani? Unaenda vipi sasa? Ina maana hujafika bado? Na ulituma message ukasema uko chini. Jamani, nilidanganya ila nilichokosea leo nimebolti gari. Kuna foreni hatari huko shoga yangu. Mwambie naenda jamani, sasa kwa nini nisiende? Wajichanganye, mimi nimtume mtu mwingine. Hamna. Siwema alikata ile simu na muda huo jamaa alikuwa anamvua nguo zake moja baada ya nyingine. Ni kama sasa alikuwa anataka kumuona Siwema akiwa mtupu kabisa. Kwa hiyo ndio umeamua kunivua sasa kabisa, si ndio? Haya, ila dakika ni zile zile 15. Kuna mwenzio uko anaisubiria. Umelambishwa asali unachonga mzinga, mkaka wa ovyo wewe. Siwema alivuliwa nguo zake zote akabaki mtupu kama alivyozaliwa. Cheni, sijui bangili, vikuku vyote akabaki navyo mwilini mwake. Mwamba akamchanua na kumpelekea moto haswa. Siwema alikuwa anamchukulia poa tu, ila sasa ni kama utamu ulimkolea, akasahau kabisa hata kama kuna mtu anamsubiri chumba kingine. Ah, we kaka. Nini? Utaniua leo we. Ah. Zilikuwa ni dakika 15 mara dakika 30, 40, mwamba yupo tu. Na vile alivyomvunjisha dafu Siwema, basi binti akasahau kabisa kama ana mteja mwingine. Mambo yakawa mengi kuliko matarajio. Yaani Siwema akili zake mbovu sana, hasa ukimpatia kwenye kona zake za raha. Lisaa lizima ndio akili yake sasa ikashtuka. Hapo mwamba kashavunja dafu kakaa pembeni zake hana hata habari. Siwema akakurupuka na kukimbilia zake bafuni. Ametoka ngicha nginja akavaa nguo zake kisha akabeba mkoba wake. We mkaka mwongo sana. Dakika 15 tu unaniachia lisaa lizima. Pole basi bebi wangu. Kwa heri. Nipe namba zako basi. Siwema alitoa namba akatoka zake. Akafika nje akajirekebisha kidogo. Alikuwa hajiamini kabisa. Na muda huo kuna simu zimepigwa nyingi za dalali na meseji za matusi ni nyingi sana hatari. Sikupi tena madili mbwa wewe. Kama ulikuwa uendi ungesema tu. Alisoma ile message ya dalali kisha akamjibu. Nipo mlangoni hapa naona atapokea simu yangu jamaa yako. Na utajua mwenyewe. Siwema hakukata tamaa, aliendelea kugonga mlango. Amegonga mwisho akafunguliwa. Akafungua mdada mmoja hivi amevaa taulo. Siwema alishtuka akahisi amekosea chumba, lakini akaangalia ni kile kile. Nikusaidie nini? Aliuliza yule dada, lakini Siwema akaingia ndani moja kwa moja akamkuta sponsor wake ametulia zake. Jamaa kumtazama Siwema akamjua. Hi baby. Siwema akamsalimia na kumkumbatia kilazima. Sponsor alikuwa amekasirika sana, lakini kutoka moyoni kabisa alikuwa anamkubali Siwema. Ila baada ya kuona apokei simu ndio dalali akaamua kumtafuta mtu mwingine, na hapo alikuwa ameshakulana. Baby, naomba unisamehe basi. Kulikuwa na foleni, mara gari bovu, nikapata pancha. Yaani itabidi tu ninunue gari langu. Sema kitu basi baby wangu jamani. Siwema kaba mzoefu alikuwa akiongea huku akiwa anapapasa kwa bole la yule sponsor. Mzee wa watu si ndo akakosa usemi. Japo kweli mzee alikuwa na mtulinga wa maana. Mimi nimeshachukua mwingine. Shh. Mlipe asepe zake. Tubaki mimi na wewe nikupe vitu adimu baby wangu. Vipi? Ulishawahi kula kambale wewe? Hapana. Nitakulisha mimi. Wewe achana naye bwana. Nani aondoke? Na bibi wewe. Wewe ndio umechezea bahati uondoke zako. Aliongea yule dada mwingine ambaye naye si haba ise, amefungasha zigo la maana, zigo la kwenda. Utaondoka, hii ni oda yangu.
Sikia we dada, humu sitoki na hakuna kitu unanifanya. Si ati bebi wangu, yaani mimi nitoke kweli na penzi niliyokupa jamani? Yule dada aliongea na sponsor akajiketisha pembeni huku anampapasa. Sponsor akajikuta katikati ya warembo wawili. Baby, mimi hujanionja tu ila nakuhakikishia mimi ni mtamu sana. Achana na huyu fala. Baby, mimi huyu haniwezi, hajui kitu. Si unaona mambo yangu eh? Eti baby. Muone vile. Kwanza chuchu zenyewe kwa mikasoro. Hebu achana na mimi we malaya. Umegongwa huko sasa hivi ndo unamletea bibi wangu makombo. Hapo sasa Siwema alisimama na yule dada akasimama, wakashikana, mzee ikabidi aingilie kati. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Kila mtu alijiona na haki ya kubaki na sponsor. Mzee wa watu akajitumua na kukaa katikati yao. Muda huo wote warembo walikuwa wanarushiana maneno hatari. Hebu acheni ugomvi. Mimi ndio nachagua kubaki naye hapa, aliongea mzee kwa msisitizo. Hapo akatulia kidogo. Nichague mimi baby, mimi ndio nilionitaka. Nana lolote huyo baba. Huyo katoka kugongwa huko, angalia macho yake yalivyolegea. Angalia alivyokuwa mekundu. Unaongea nini wewe? Hey, nimesema acheni, nitawachagua wote na nitawalipa wote. Threesome. Siwema na mwenzake wakajikuta wametamka kwa pamoja. Ndio, kwani shida si pesa au? Kwa utaondoka na tatu zako na wewe utaondoka na tatu zako, hakuna ubaya hapo. Siwema na mwenzake wakaangaliana kwa muda, kila mmoja alishiwa posi kutoka kwenye kugombaniana hadi kushare. Hapo aliamini pesa ina nguvu sana. Nianze mimi baby, alikuwa Siwema. Hamna baby, tuendelee sisi kwanza, huyu baadaye. Jamani, jamani, kwani hamjui maana ya threesome? Nakula huku na huku. Kwa hiyo jamani, mtulie tu, mambo ni kwa ushahidi. Sawa baby zangu. Mzee ule mwenye kula chumvi nyingi kidogo, mvi zilishaanza kutafuna nywele zake siku nyingi tu, akaanza kuwapapasa warembo wale huku na huku. Moyoni alijisifu kuwa na pesa sana, maana kwa umri wake kula pesa kama zile bila maokoto wataishia kukuita babu tu, na ukiwatongoza wajukuu zako wataanza kukupunguza kwenye kundi la wazee wenye busara. Basi kama alivyosema ndo ikawa hivyo jamani. Mzee akaanza kujipakulia pisi, pisi ambazo vijana wanahangaika sana kuzipata bila mafanikio. Mzee alikuwa nazo chumbani tena mbili, akiwaahidi kuwalipa 300,000 kila mmoja, pesa ya mshahara wa mtu huyo. Kumbuka tena sio mtu mmoja, watu wawili hadi watatu, na kuna watu wanalipwa 150,000 kwa mwezi. Kwa hiyo mshahara wa watu wanne anautoa kwa siku moja. Mzee alikuwa analipia kwa kupewa utamu tu. Kwa upande wake dalali yule aliyempangishia nyumba Siwema alikuwa na kinyongo sana na Siwema. Alivyoona kuwa binti anamkazia sana, akaanza kumtangazia mtaani. Akikaa tu na wenzake anawaambia kwamba Siwema anajiuza. Yule demu nimempangisha mwenyewe na nimemla mara mbili kwa 200,000. Alijidai dalali. Oya, yule manzi umemla sana, sema nalia vizuri shenzi yule. Oya, nami namtaka. Simple tu mzee. Simple vipi sasa, tupe mbinu. Pesa tu pale unapiga. Yule hataki mambo I miss you. Sijui nikikuona nasisimka. Yaani weka pesa, chapa usepa. Hebu nipe namba yake nijaribu. Mzee hapo ujaribu, unapiga, niamini mimi. Dalali aliwaaminisha kabisa kuwa Siwema kwenye pesa ya chomoi. Basi wana wakamtuma chambo wao ahakikishe, alafu aanze kukichezea kitumbua cha Siwema. Basi kwa upande wake Siwema alimalizana na yule mzee wa threesome, akarudi zake nyumbani akiwa na milioni kasoro 100,000. Alikuwa na furaha sana sana sana. Asante mama kwa kunizaa mzuri. Ningekuwa pisi ovyo ovyo ningepata wapi 900,000 kwa siku mimi? Aliwaza Siwema, na muda huo yuko bafuni anaoga zake. Basi akamaliza zake kama kawaida, akaagiza chakula kwenye bima yake ya afya. Si ndio? Jeri ameagiza ale mpaka atakapokufa. Basi chakula kikaletwa, akaanza kula huku anatafakari kilichotokea. Kuna namna fulani alijiona komando sana kwa mchezo mkali aliocheza. Da, ila mimi kamalaya sana ise. Yaani pa nimenyakuliwa nimeenda kuliwa na bwana mwingine. Hii ni maajabu. Akiwa na waza zake huko anakula, mara simu yake ikaingia message. Hi, naitwa Silas. Nimekuwa nikikuona sana hapa mtaani kwetu. Nimetokea kukupenda sana we dada. Asante. Namba yangu umeitoa wapi? Nimeiba kwa Rama. Rama huyu huyu dalali? Ndio. Na umeiba au amekupa? Niambie ukweli. Nimeiba. Hawezi kukupa namba yule na kukubali sana. Okay, sawa, niambie Silas. Naomba nikuone basi. Na unataka kuniona mimi? Ndio wewe mrembo. Hebu fanya kitu nikuone kama uko serious.
Alisema Siwema. Basi si muda ikaingia 50,000 kwenye simu yake. 50 nitakupa nikikuona. Kweli naona uko serious. Sasa kwangu unapajua? Napajua. Njoo na hiyo nyingine. Chap niko hapo. Kijana wetu wala hata kujali kama ule ulikuwa ni usiku wa manane. Akainuka na kuanza safari ya kwenda kuupata utamu. Wakati huo Siwema naye alikuwa anawaza milioni tu. Kwa hiyo akinipa na hiyo 50 itakuwa ni milioni. Aje tu kwa kweli. Kweli si muda kijana akagonga mlango akaingia ndani. Kijana shupavu, mtanashati. Siwema akamtazama kisha akaachia tabasamu pana sana. Ilikuwa kama utani vile, lakini ni kweli Siwema alikuwa na yule kijana pale chumbani kwake. Kijana alikuwa hajiamini kabisa, alikuwa na hofu, alikuwa na wasiwasi. Kwa tabasamu pana binti akamkaribisha akaketi. Karibu keti Silas. Asante dia. Okay, niambie bwana Silas, kwa hiyo unanipenda? Aliuliza Siwema, na muda huo yuko ndani ya kanga moja tu, mkononi kashika chupa ya Savana na kunywa kama kawaida yake. Ndio, nimekupenda. Silas bana. Sasa unatetemeka nini? Sema wewe ni handsome. Asante. Niambie ukweli. Umenipenda, umenitamani? Mimi napenda watu wa kweli. Hapo Siwema aliamka akatoka kitandani akaketi kwenye sofa na Silas akamshika pajani. Niambie Silas, is it one night stand? Ndio. Good boy. Haya, uliniahidi ukija unakuja na nyingine. Ndio. Kijana alitoa 50,000 mfukoni, binti akazipokea, akataka kumpa na busu, lakini kuna kijasho fulani hivi akakisikia. Hebu nenda kaoge kwanza, bafu lile pale. Basi kijana akaenda bafuni kuoga, na muda huo Siwema yeye anaendelea kunywa Savana yake tu. Kijana si ndo akatoka bafuni akamkuta Siwema yuko uchi wa mnyama ise, akili yake iliruka, akasimama huku akiwa amepigwa na butwa. Changamka basi, mimi nataka nilale. Kauli ile ndio ilimfanya amsogelee Siwema. Ni kama bado alikuwa haamini kama mambo yamekuwa marahisi namna ile. Amemsogelea lakini bado anaogopa kumshika, hajui pa kuanzia. Siwema akalishika taulo na kulifuta, kisha akamsogelea kwake, akaishika bakora yake na kuitia mdomoni. Kijana akaanza kuteseka jamani. Siwema yeye alishaona kijana ni muoga sana, basi Sho akaamua kuisimamia yeye sasa, yeye kama yeye akaivalia njuga. Kijana akapelekeshwa ise, akakuswa kila kona, kisha Siwema akaukalia usukani na kuanza kuendesha gari. Asante kwa kuniletea mteja. Ilikuwa ni message ya Siwema kwenda kwa dalali. Ni kama Siwema alikuwa anajua kabisa kuwa yule kijana kaunganishwa na dalali. Mteja gani tena? Dalali alijibu akijifanya kama hajui kitu. Wewe jua tu asante. Ila pia angalau huyu ana mashine kubwa kuliko wewe kibamia, na nimempa yote kwa taarifa yako, ameenjoy balaa. Siwema alituma ile message huku akiwa anatabasamu sana. Dalali muda huo yuko kimya tu hakujibu tena, na muda huo Siwema akaanza kutafakari. Nilijaribu sana kulala na yule dalali. Naona kabisa atanifukuza hapa very soon. Ila kabla hajanifukuza, hebu acha niwalambe sasa hawa pumbavu zao. Alisema Siwema huku akiwa anatabasamu. Basi hatimaye kulikucha sasa, vijana wote wakawa wamekutana kijiweni. Silas alikuwa amekusanya kijiji chake, anawapa story ya jana usiku mambo yalivyokuwa. Oya, kwa hiyo umemla? Noma babu, demo msafi kinoma. Kwanza nimefika tu kaniambia baby kaoge, sipendi harufu ya kijasho. Oya, nimetoka kuoga na mkuta demo mwa, demo mtupu kabisa isee, yule demo ni mkali kinoma. Akivua mama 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 mama. Nilidata nikakosa cha kufanya wazee. Wazee nimeguswa guswa, yule demu ni fundi balaa ise. Nimechapa ile mali wakuu, ni mnato. Sasa wakati Silas anapiga story na washikaji zake pale kijiweni, mara ghafla akaingia dalali. Ile kufika tu akamkaba Silas, wakaanza kuachanishana. Wewe kwa nini umenitaja? Kwa nini umenitaja wewe mbwa wewe? Alilalamika dalali. Nimekutaja vipi babu? Wewe unasema nimekutuma mimi kwa mgonge. Mimi sijasema bwana. O Rama, Rama utamuumiza mwanangu, hebu mwachie. Basi waliachanishwa, lakini hapo Rama kaja somu balaa. Wakataka kupatanishwa, lakini dalali hata hakutaka kuelewa na kaondoka zake kwa hasira. Wana nao wala hata kujali, maana namba za Siwema wanazo.
Na waliyemtuma tayari kashapiga. Kilichofanyika sasa ni mmoja tena kukabidhiwa namba ili akaupate utamu wa Siwema. Oya, laki si unayo? Ipo babu. Unaambiwa genge la watu 11 wote walitaka kumtafuna Siwema. Uzuri walishajua gharama za kumvua chupi Siwema. Kwa upande wa Siwema naye alikuwa ashajua mambo tayari yashaharibika. Alichokifanya ni kuchangamka na yeye pia. Kwanza akaanza na Baba Nasma. We mwanaume, mambo ni leo ujue, na upo kimya mpaka sasa hivi. Ilikuwa ni message ya Siwema kwenda kwa Baba Nasma. Ah, alafu kweli. Sasa sikia, wewe njoo Tabata Kinyerezi huko tujichimbie, kuna chimbo moja hivi hatari sana. Sasa hivi nitoke au? Ndio. Siwema wala hatakuwa na shida. Kwa upande wake alitaka kumalizana na watu wake kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Mara nyingi sana amekuwa akiondoka kwenye nyumba za kupanga kwa sababu ya kushtukiwa na umalaya wake anaofanyaga, lakini hakomi, hajawahi kukoma. Anapanga chumba kumbe dangulo la kujiuza. Basi Siwema akajiandaa mwenzangu akapendeza na akatoka nje ili apande bajaji zake kumfuata Baba Nasma. Mara Mama Nasma akamuita. Siwema shoga yangu, na be Mama Nasma. Alitikia akasimama, Mama Nasma akamsogelea. Umependeza jamani Siwema, yani nakutamani sana. Mama Nasma anatamani nini? Tafadhali ungana na mimi katika sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri sana inaitwa Mpangaji Wangu Anajiuza. Lakini pia nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine kutokea hapa Stori za Ibra. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, tukutane katika sehemu ijayo. Ciao.